Ni kama nakukumbuka, kwa mbali, kama ulivyosema kwamba uliwahi kuja hapa na Ana. Sasa umepajuaje huku? Na umejuaje kama mimi niko huku? Umejuaje kama mimi niko huku tena kwa muda huu?
Ni kweli kabisa shangazi. Nimekuja pale nyumbani kwako nikaambiwa haupo umetoka. Ila baadaye nikakutana msamaria mwema akawa amenielekeza kwamba alikuona kama unakuja shamba, na akadai kwamba ni kawaida yako mara kwa mara huwa unakuja shamba unapokuwa hauna kazi ya kufanya. Lakini shangazi, hakijaribika kitu. Kwa kuwa unanikumbuka na kumbukumbu yako inakuijia, ni kweli ni mimi. Mimi ni Katunzi. Niliwahi kumwijia huku Ana kipindi cha nyuma. Unakumbuka kipindi kile Ana ametoka kule kwa kina Sofia akakimbilia huku? Mimi ndiye niliyemfuata huku. Shangazi, ni mimi, tukabeba na zile mbegu za miogo. Ni mimi Katunzi shangazi, wala hata hujakosea. Sema ni vile jina ulikuwa haulikumbuki, lakini mimi naitwa Katunzi shangazi.
Sawa, unaitwa Katunzi. Sura yako naikumbuka. Uliwahi kuja huku na Ana. Sasa lengo la kunifuata huku ni nini? Una shida gani? Una shida gani mwanangu?
Shangazi, ni historia ndefu sana nikianza kukusimulia. Ni kwamba kwa sasa mimi hadi kufika huku shamba, labda nikwambie tu kwamba niko kwenye wakati mgumu sana shangazi yangu. Nahitaji nimpate Ana. Ana anajua kila kitu kilichotokea baina yangu na yeye. Lakini shangazi, nikimpata Ana nitajua cha kufanya, yeye atanisaidia mimi. Nina changamoto kubwa sana shangazi yangu. Usinione hivi, nilikuwa na pesa nyingi sana shangazi. Umetokea mgogoro fulani, pesa zangu zikafungiwa kwenye akaunti. Nilihitaji walau Ana anisaidie, tusaidizane niweze kuifungua hiyo akaunti, nirudishe pesa zangu, ni pesa nyingi sana. Shangazi, sio kwa nia mbaya, naomba unielekeze Ana yuko wapi. Nakuomba sana shangazi yangu.
Na maana daktari hayupo. Maana unesi simuelewi, amesema anda kumuita. Lakini hadi muda huu hajafika. Ngoja nisubiri dakika 10, 15, nikiona hajafika niende kituo kingine cha afya. Lakini hapa wanapasifia sana, wanasema hapo vizuri kwa ushauri na kwa matibabu pia. Natamani sana nipate mimi huduma hapa nijionee mwenyewe. Tena wanasema hasa Dokta nani kweli? Dr. Kevi wanasema upo vizuri sana. Lakini nesi alisema amepata dharura. Sijui anaenda wapi, kituo cha afya, sijui kituo cha polisi, sijui kuna nini. Sijui kuna nini huko anaenda. Sijui nisubirie subirie tu nione. Nione itakuwaje. Niwe mvumilivu maana nasikia hapa pako vizuri.
Vipi, kuna nini? Mbona nita kwa sauti kubwa hivyo? Kuna shida gani tena?
Ni kweli nimekuita kwa sauti, samahani sana kama nimekukwaza. Nilikuwa nakwambia kwamba kuna mdada mmoja amekuja sasa hivi. Kafika moja kwa moja kwenye ofisi yako. Sasa wale wengine nilikuwa nishawaambia kuwa haupo, nilikuwa nawahudumia mimi mwenyewe. Sasa huyu mgeni aliyefika, naomba ukamhudumie huyo mdada, ukamsikilize, sio anataka ushauri, mimi sijamuelewa. Kama kuna vipimo tutampima sisi. Ukishatoka kituo cha polisi utakuta majibu, utajua utafanya nini. Lakini nakuomba sana kamhudumie mdada, ukienda atajisikia vibaya. Nakuomba tafadhali.
Sawa, kwa ajili yako mchumba wangu, siwezi kukubishia. Haukuwa na haja hata ya kuongea maneno yote hayo. Maadamu wewe ni mke mtarajiwa kwangu, chochote usemacho nami nafanya kwa ajili yako. Haina shida Esther, wacha niende nikamsikilize. Nakupenda.
Nakupenda pia Patrick wangu, asante kwa kunisikiliza.
Sasa Azam, kwa nini haujataka kunijibu moja kwa moja nilivyokuuliza kuhusu kufanya kazi na mimi? Kwa sababu mimi na uhaba pale ofisini na uhaba wa mfanyakazi mmoja, mkurugenzi wa mauzo. Nilikuwa napenda uwe mkurugenzi wa pale, lakini naona kama umesita au hujisikii kufanya kazi na mimi au kuna nini Azam?
Hapana Diana, sio hivyo. Sio kwamba sitaki kufanya kazi kwenye kampuni yako, lakini Diana, imagine nimeanza kufanya kazi juzi tu pale, ndo kwanza na wiki 3, alafu niache ghafla, watanichukuliaje? Na halitakuwa jambo zuri, kwa sababu mimi kuwepo pale, kuna watu walionisababisha niwepo pale. Kuna kakangu mmoja ambaye amenipigania sana, anaitwa Nshumile. Ni brother ambaye naweza nikasema kwamba ni mtu anaplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. So siwezi fanya jambo lolote lile bila kumshirikisha. Ni vizuri kwa sababu umenipa wazo la kufanya kazi na wewe, kufanya kazi kwenye kampuni yako. Basi hebu nipe muda na mimi nikazungumza na kaka, nimuombe ushauri. Ushauri atakaonipa nitakupigia simu. Madam tumebadilishana namba za simu, tutakuwa tukiwasiliana mara kwa mara, tusijali.
Bila shaka umefika.
Ndio, asante.
Poa Azam, mimi naenda, ufike nyumbani salama, uwasalimie. Lakini Azam, nakuomba sana, utakapofika nyumbani, usisahau kunipigia. Mimi nitakutumia SMS ili nijue umefikia wapi kuhusu hilo swala. Nakuomba sana Azam, utakapoona meseji yangu, naomba unipigie tafadhali. Maana mimi nahofia nikikupigia simu utahisi kama nakusumbua. Nakuomba Azam, usisahau hilo tafadhali.
Ndio Diana, nitakupigia tu, usijali. Pindi nitakapokuwa nimeongea na brother, akanipa naye majibu yake au ushauri wake pia, nitakwambia nimefikia wapi. Lakini sio jambo la haraka haraka kama unavyofikiria. Itabidi unipe muda pia, manake umeniambia leo, usitegemee kwamba leo hii hii utapata majibu. Nikikawia pia kukupigia itakuwa ni kwa sababu sijaongea na bro. Kwa hiyo nikizungumza naye nitakujulisha, usijali.
Sawa, nitasubiri, lakini usiache kunipigia.
Okay, bye. Karibu sana dada. Samahani, kulikuwa kuna dharura kidogo nje, kwa hiyo pole kwa kuchelewesha. Karibu sana.
Asante sana kaka, bila samahani, usijali. Najua majukumu ni mengi tu na mgonjwa wala sio mimi tu.
Okay, sawa. Unaweza ukaanza kunielezea vile unavyojisikia. Karibu.
Asante sana dokta, mimi kwa kweli afya yangu sielewi elewi. Nakuwa nasikia maumivu kwenye joint, kichwa kinakuwa kinaniuma sana, nakuwa nasikia kizunguzungu, halafu yaani nakuwa napiga miayo mara kwa mara, halafu nakuwa mchovu sana dokta. Sasa nikaona siwezi kutumia dawa bila kupata vipimo, na nilisikia sifa zenu huko mtaani kwamba hapa mpo vizuri kwa ushauri na matibabu. Tena haswa wewe ndo nilikusikia sana kule mtaani. Sasa kwa imani yangu na mimi najua utanihudumia vizuri dokta. Dokta, naomba unisaidie tafadhali.
Ndio dada, nimeshakuelewa. Na naweza nikasema kwamba inawezekana utakuwa ulikuwa kwenye baridi kali sana, au kama sio baridi sana basi utakuwa na shida malaria. Lakini nilikuwa nataka nikushauri jambo kwamba ni vizuri ungechukua vipimo vyote, tukupime typhoid, tukupime UTI, malaria. Lakini kama hutojali tupime na vipimo vya damu pia. Kama utakuwa na nafasi au ungependezwa zaidi, ungefanya vipimo vyote. Maana kwanza inaonekana una muda mrefu hujafanya kipimo cha aina yoyote ile wala kufanya matibabu sahihi. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba ukifanya vipimo hivi nilivyokutajia utapata tu nini kinachokusumbua, lakini pia utaweza kutambua magonjwa ambayo yanakusumbua ulikuwa huyafahamu kwamba yako kwenye mwili wako. Ni
Sawa dokta, mimi nipo tayari, hamna shaka.
kwa hiyo fanya hivi, uende ukafungua akaunti. Ukishafungua hiyo akaunti utamwambia yule bwana, baada ya kuwa tumemaliza maandishi kila kitu, mimi acha nikamshawishi Baba Kazola, nimshawishi Rajabu kwamba ile pesa jamaa anatoa pesa kidogo sana, lakini pia hatuwezi tukapata mtu mwingine wa kumuuzia isipokuwa ni yeye. Ila tutakapokubaliana tu hiyo pesa tutamwambia pale pale yule mnunuzi, Pesa hiyo ni nyingi sana, uwezo ukatupa mkononi tukatembea nayo kwa ajili ya usalama. Itabidi tumwambie weka kwenye hii account number. Akiweka kwenye account number, sisi ndo tutakuwa tunapanga namna ya matumizi. Tutajua kwamba tununue nini, tuchukue shilingi ngapi, tufanyeje. Ila wewe nenda kafungue. Mimi nilikuwa naongea naye hapa, kafanye kila kitu kule. Ukishamaliza nitumie meseji. Mimi acha nikaongee naye. Naona ameshaanza kupata wasiwasi kwamba tunamjadili yeye, lakini mimi nitaenda nikampange tu. Ananiangalia sana mimi kwa kila kitu. Wewe nenda. Sawa? Shh, anakuja. Nenda sasa na ukafungua haraka haraka akaunti. Nenda basi wai. Ah. Jembe. Jembe kabisa. Lakini sina amani. Mnaongea peke yenu. Tena mmejitenga wawili tu. Wakati tuko watatu hapa. Sasa mimi najisikiaje? Mnajadili vitu gani? Na ni vitu gani ambavyo mimi sipaswi kuvifahamu hivyo? Unajua mnanianza kunipa waziwazi sana. Mnaanza kunipa hofu. Kama nyie ndio jamaa zangu, mnaanza kujadili pembeni. Mimi nitajisikiaje sasa? Nitajisikiaje kwa hiyo? Juma. Pesa ikishaingia tu kwenye akaunti yangu, ikiingia tu pa, na machaguo mawili, na machaguo ya nchi mbili. Kama sio Burundi ni Kenya. Yaani nasema sikubali. Sikubali, lazima niwaache mmesimama, mtabaki mmedua. Yaani mmejichanganya. Kuniambia nikafungua akaunti, alafu hiyo pesa ingia kwenye akaunti yangu. Pesa inaingia, nachukua, napotea. Sintokubali. Nasema sintokubali, lazima niwaache hoi. Maana nilichogundua siwezi kuendelea kufanya kazi na Juma. Juma una kinyongo sana. Maana hata kama tukipata hii pesa, tukiendelea, wewe utaanza kuumia. Wewe pesa zako unafanyia starehe. Alafu nilichogundua, wewe ni kama unalaana. Hata kama tukipata pesa pamoja, zatuishia tu. Bora mimi nichukue changu mapema, wakiingiza tu hela kwenye akaunti yangu, nateleza na kuacha mnalaumiana na Baba Kazola. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Ngojeni nije niwaonyeshe mimi ni nani. Kwa hiyo kaka Rajabu, mimi uniamini? Nakuuliza uniamini? Mimi nilikuwa natoa majukumu tu. Nimemwambia kwamba aende akaangalia wadau wengine, lakini pia akajaribu kumbembeleza huyo bwana. Hivi unajua huyo bwana anatoa pesa ndogo sana. Anatoa kiasi cha milioni 25 tu. Sasa tulikuwa tumekubaliana milioni 55. Amesema anatoa milioni 25 tu. Ni kwa sababu kuna bwana mmoja mjinga sana pale jirani, alivyoona kwamba kile kiwanja tunakiuza pesa nzuri, na akaamua kuuza kiwanja chake. Yeye anakiuza milioni 25 tu. Milioni 25. Kwa hiyo ametuia soko sisi. Ndio nikaanza kumwambia kwamba ngoja niongee sasa na Rajabu. Kama atakubali hiyo milioni 25 ni pesa nyingi, tuchukue tu. Sasa tutafanyeje? Kiwanja tumeshaamua kukiuza, mteja ndo anatoa hiyo pesa, tufanyeje sasa? Ndio tulichokuwa tunajadili hicho. Hata wewe nimekuambia hicho hicho kama tulichokuwa tunaongea kule. Hakuna siri baina yangu mimi na wewe. Changu chako, chako changu. Hakuna vificho hapa. Kuwa na amani bro. Lazima uwe na wasiwasi. Maana unashangaa unaona watu wanaanza kuongelea pembeni. Tena wanaongea kwa muda mrefu. Lazima hofu ikujie. Mimi nakuamini sana wewe. Nakuamini, ndiyo maana kila kitu nimekuambia ufanye wewe. Nimekukabidhi madaraka yote. Wewe ndio utafuta wateja, uuze, uchukue pesa, alafu uniambie tufanye vitu gani. Tukishakubaliana, basi mimi sina tatizo. Sina tatizo kabisa. Aya, niambie. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni kitu gani?
Itakuwa ni kweli. Ndiyo, nahisi hata mimi ni hivyo. Itakuwa baba ameungana na Juma, maana hata Nshumile analalamika sana, anasema kwamba Juma anamsumbua, anadiriki hadi kumtamkia maneno waziwazi kabisa kwamba anamchukia, hampendi. Hebu fikiria, mtu anaishi kwake, anamsaidia, anaitunza familia yake, bado anamhudumia mahitaji mbalimbali, ikiwemo jambo la chakula na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini huyo huyo Nshumile ndiye aliyemtafutia kazi kwangu Juma, baada ya kuona Juma hana kazi, yupo tu amekaa nyumbani. Lakini leo Juma ndo anarudi kwanza kumpiga vita, anamshambulia kwa majungu na maneno makali ndugu yake Nshumile. Hakika dunia hii binadamu hatuna shukrani hata kidogo.
Maskini Nshumile, kijana wa watu hana tatizo kabisa. Yaani Juma, yaani Mangu kama nilivyokuambia, Juma hawezi kuishi na mtu. Hebu fikiria Nshumile kamfanya nini sasa? Na sasa hivi amekuwa rafiki na baba. Lakini baba atakuja jionee mwenyewe tu atakaofanyiwa na Juma, hata msahau. Yeye anafikiri Juma ni mrafiki mwema. Juma kawa rafiki na baba kwa sababu anajua sasa hivi baba anataka auze kiwanja chake. Kwa hiyo anamdalalia pale, akishauza anajua anapata pesa ndefu itakayomfanya jidai hapa mjini. Yaani mume wangu Juma ana husda sana na ana kijicho. Juma ana roho mbaya sana. Hapendi maendeleo ya mtu. Hata mume wangu anakuonea wivu sana Juma. Yaani maisha haya.
Ila mimi nimemshauri Nshumile avumilie tu. Nikawa nimemwambia jambo kuwa kama ataona hali hiyo inaendelea, hauwezi ukakaa na mtu anayekupiga vita, hauwezi ukakaa na mtu anayekuchukia. Mimi nimemwambia kwamba kama Juma ataendelea kumsumbua kiasi hicho, ni bora afanye mpango amtimue pale nyumbani, amwambie kabisa akatafute eneo la kuishi, akaishi maisha yake. Maana inafikia hatua anambeza sana, anamdharau sana Nshumile. Sasa kwa nini umdharau mtu anayekulisha, mtu anayekutunzia wazazi wako, mtu anayewasaidia ndugu zako, lakini unaanza kumdharau, unamsema vibaya huko mtaani? Yaani mi nadhani ikizidi sana Nshumile amtimue tu Juma pale nyumbani, Juma akatafute maisha yake.
Ila mi ninavyoona Nshumile amtimue tu Juma. Hakuna haja ya kumvumilia Juma kabisa. Awe mmangu unaonaje? Yaani mimi kwa ushauri wangu, nikikutana na Nshumile namwambia mtimulia mbali Juma.